From St. Mary's Secondary School, Mbeya. We are starting our journey now at 7 a.m. in the morning, and as you can see that we are going from our school to Songwe Airport. We are going to see how aeroplanes function, how do the passengers pass through different points till to reach to the aeroplanes.
We are super, super soldiers from St. Mary's. We are super, super soldiers from St. Mary's. Madam Ngonyani has given us to relax now. We are here, hey, hey. We are here, oh, oh. We are here, hey, hey. We are here, oh, oh. Mr. Kapinga has given chance to relax now. Mr. Kapinga has given chance to relax now. We are here, hey, hey. We are here, oh, oh. We are here, hey, hey. We are here, oh, oh. Tunaenda wapi? Songwe. Wapi, wapi? Songwe. Wapi, wapi? Songwe. Tunaenda wapi? Songwe. Wapi, wapi? Songwe. Wapi, wapi? Songwe. Tunaenda wapi? Songwe. Wapi, wapi? Songwe. Wapi, wapi? Songwe. Tunaenda wapi? Songwe. Wapi, wapi? Songwe.
We are here at Songwe International Airport. First, we thank God. We started our journey early in the morning at the school around 7:30, and we have arrived right now here. It is 8:30, so we thank God. We are here at a study tour. We need to start about the activities that are being conducted about the airport and also about transportation, that is air transportation here at the airport.
Hi, this is St. Mary's International School, Mbeya. We are students from St. Mary's Secondary from 2. We came here to Songwe Airport for a study tour.
My name is Sterling Samuel Magai. I'm studying at St. Mary's Secondary Mbeya School. Our journey was good. We have seen variety of places there. Example, we have seen the Pepsi company. We have seen the Tazara, the Rift Valley where it starts.
We are here at the screening point. As you can see, there are some machines which are called X-ray machines, which a passenger should pass his or her belongings there to see if it's metal or non-metal, because there are some passengers who can pass drugs or can carry bombs that can explode in the aeroplanes, also can transfer drugs from one place to another. So this is the machine where all those sort of things can be seen and can be captured easily, so that as to know the criminals and the ones who are innocent.
Hapa tuna ukaguzi wa aina hizi mbili. Kuna ukaguzi unaitwa physical search na kuna ukaguzi wa kutumia mitambo. Kuachia. Haikwambii kwamba hii ni nguo, hii ni sindano. Haya, ile ikipiga picha wembe, ina maana wewe ndio utambue kwamba ni wembe. Sawa? Hii walk through physical search ambao baadaye utakimkagua mkagua unakuta ana mkanda. Unamwambia vua mkanda kaweke kule. Anakuja kuweka. Ikiwa kwenye kiatu, baada amepita kwa bahati mbaya viatu, utapiga simu ya viatu. Ti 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 ti. Imana baadaye utamwambia naomba vua viatu, weka kule. Sawa. Kwa haijalishi kwamba iwe ni raba, iwe ni kiatu gani cha gani, viatu vyote unatakiwa vipite kwenye x-ray machine. Kwa sababu hizo raba unazosema kwamba unaweza kuona wewe ni raba, mtu anaweza kaipasua ile raba kwenye soli kule, akaweka vitu vyake mle ndani, sio vya chuma vile.
Akaja baadaye akaiweka na gundi, akaja akapita hapa hapa, kwa sababu raba hainaga chuma, si ndio? Akipita hapa, nimesema hapa vitu vya chuma ndio vinapiga kelele. Akipita na raba hapa hata detect chochote. Hii ni X-ray machine kama X-ray zingine zile za hospitalini unazoziona. Hii itaonekana ni gimbi, kwenye gimbi katikati yake kumechomeka kuna sindano, unaona? Hapa kuna unga, katikati ya unga pale umewekwa mkasi. Yaani kwa utaonekana unga alafu katikati kuna mkasi. Umeona? Kwa hata ukificha chini, ukaficha chini, ukaficha chini, hapa kila kitu kinaonekana kwa image yake. Yaani vitu vingine tunavitambua hata kwa color. Mimi nikija kitu ambacho ni dark kabisa najua ni madini. Lakini wewe huwezi kujua, unaona kama ni kitu cheusi. Ni kitu gani? Unaona? Mimi sukari ikiwa napita hapa, sukari au chumvi, navitambua kwa rangi kwa sababu tayari nimeshakuwa trained kwamba chumvi inatokana na vitu ambavyo labda ni sio hai, inaonekana kwa rangi. Sukari labda ilikuwa inatokana na kitu ambacho ni hai ambapo labda ulikuwa ni mua, baadaye ukabadilishwa ukaja sukari. Kwa hiyo itaonekana kwa rangi hii. Kwa kuna vitu vingine tunavitambua sisi kwa rangi. Pale mlangoni pale kuna mtu ambaye anakagua. Sawa? Anakagua tiketi pamoja na kitambulisho. Kwa sababu majina yanatakiwa yaendane kwenye kitambulisho na kwenye tiketi iwe sawa. Kwa yule mtu akishakuruhusu sasa, huku ndio unakuja kukutana na watu wangapi hao? Watatu. Mtu wa kwanza nimesema anaitwa line monitor. Line monitor kazi yake ni kumwelekeza abiria nini anatakiwa afanye kwenye ukaguzi. Sawa? Kazi ya line monitor ni kumwelekeza abiria nini anatakiwa afanye kwenye sehemu nini ya ukaguzi. Ndio kazi ya line monitor. Line monitor. Sawa? Anakuelekeza nini anatakiwa afanye. Sawa? Nimemaliza wa kwanza huyo, sawa? Mtu wa pili sasa anakuwepo pale kwenye zile vidole unaviona pale, anakuwepo mtu anaitwa walk through monitor. Walk through monitor. Walk through monitor. Hii inaitwa walk through. Sasa yule anaiangalia ile walk through jinsi inavyofanya kazi, anaitwa walk through monitor. Anaimonitor walk through jinsi inavyofanya kazi. Sawa? Sika tuelewana? Yule anaimonitor walk through, anayeangalia walk through jinsi inavyofanya kazi, anaitwa walk through monitor. Ina maana yeye anasimama pale kwenye vile vidole pale hivi. Anakuwa anamwangalia mtu abiria anapokuwa anakuja hivi. Si nimesema wakati mwingine ana vitu ambavyo sio vya chuma, kwa akipita hapo hatapiga kelele. Ina maana atapita tu. Wenzetu wale wa sehemu zingine wale wanakuwa wanafanya biashara nini, huwa hela wanapenda kubeba kwenye masoksi humo kwenye nini. Kwa akija pale unakuta kapita hapo, kwa sababu si ni hela za makaratasi, zile sio chuma, atapita tu. Lakini kwa appearance unapomuona, mbona mtu kajajaa sana huyu vipi? Unaona bwana, naomba nikukague. Wa kike atamkagua wa kike, wa kiume atamkagua wa kiume. Wao abiria watafanya hivi mkono, atakukagua ukaguzi unaitwa physical search. Physical search. Baadaye nini hapa? Utamuuliza kwa siri tu nini hapa, atasema bwana labda hela. Nini bwana, atasema kitu fulani, utamwambia haina shida. Ila kwa sababu ni hela na yeye kaficha ili asitambulike na wengine, na wewe hutakiwi kiusalama kwamba watu wengine watambue kama na kitu gani, hutakiwi kumwambia toa mahela yako kwenye masoksi humo, weka mezani hapa. Baadaye mnamchukua yule abiria, mnaenda naye kwa ofisini, ukiwa wewe in charge na polisi. Mnaenda kumkagulia kule, ataenda kutoa mahela yake, anaweka mezani, mmeshajihakikisha ni hela, mnamwambia rudishia hela zake, anafunga kama alivyokuwa amefunga, anaruhusiwa na safari. Sawa sawa. Walk through monitor ni mtu wa pili. Mtu wa tatu anaitwa bag searcher. Mtu wa tatu anaitwa bag searcher. Bag searcher. Bag searcher. Sawa. Huyo ni mtu wa tatu. Kazi yake ni kukagua mzigo ule ambao umepita kwenye X-ray machine. Msoma picha kule hajaielewa vizuri ile picha. Si umeelewa? Unakuta kimekaa kama kipisto hivi, lakini kumbe ni spare ya gari. Kwa yule kule anayesoma zile picha hataki kurahisisha kwamba sema kama kichuma cha gari tu. Anatakiwa muite bag searcher, bwana hebu naomba kaniangalizie vizuri, kafungua ile begi japo naona kama ni kispare, hebu kaangalia, lakini kispare gari. Kwa yule anaenda kulifungua lile begi anaitwa bag searcher. Unaona? Kwa it means mama kama huyu akipita hapo hivi akavaa wigi, kama ameweka vitu ambavyo ni vya hatari viko huko juu kwenye nywele zake, afu akavaa kama wigi anakuja hapa, itampigia kwenye sehemu za kichwa, kamba angalia vizuri kwenye kichwa huko, je ni sehemu. Kwa atakaye kuwepo hapo walk through monitor yule atakachokuwa anakifanya sasa, kama ni mama mwenzake yule, imani ile wigi atalishikia, atalikandamiza vizuri, atafanyaje? Wakati mwingine bado analitia shaka kama kuna kitu ndani ya nini, hahitaji kumtolea wigi lake hapa mbele za watu, ni udhalilishaji. Sawa? Atakachokifanya wataingia ofisini kule, ataenda kuvua wigi lake na nini, kama kuna kitu alikuwa ameweka ndani ya wigi pale kitaonekana. Kwa hiyo itampigia kelele sehemu gani? Za juu. Weka mfukoni. Anko, nenda pale. Nenda pale, nenda pale. Fanya haraka. Haya. Ah, njoo. Angalia itakapopiga kelele. Si unaona kupiga kelele? Imepiga sehemu gani? Sehemu hii hapa. Ina maana mwisho wa siku hii inaonyesha kwamba sehemu za mfukoni hizi zikagua vizuri. Unaona, kwa mwisho wa siku mimi jamaa Nikiona ni sehemu za mfukoni sasa nimepiga sehemu za hivi, nitamwambia bwana naomba nikukague. Atasema sawa. Nitakagua hivi, nitakagua hivi, nitakagua hivi, nitakagua. Nikifika sehemu za mfuko hivi nitakuta kuna kitu nini? Atasema simu. Nitasema hii simu yako nenda kaiweke. Sawa. Atapita baadaye kisha rudisha simu kule, itakuwa shwari. Angalia, weka kwenye socks zako miguu. Unaona? Haya, rudi pale. Angalia atakapopiga kelele. Unaona kupiga kelele? Pita pita. Kwa hiyo timisi kama ni kitu cha chuma ambacho amekipiga sehemu za miguu upande wa chini huku, itanipigia simu kwenye hizi counter. Hapa kuna kuwepo na hapa Precision, unaona Precision hii hapa, hapa kuna kuwepo na ya Tanzania, hapa kuna kuwepo na Fast Jet, huko sisi kuna kuwepo na ndege gani? Sample hii inayoonyesha ni kwamba leo tuko Songwe hapa, kesho tutakuwa Mwanza, kesho tutakuwa Kilimanjaro, kesho tutakuwa Dar es Salaam. Sawa sawa? It means yani hizi ni sample za viwanja vyote ndio ziko hivyo hivyo. Ukimaliza kwenye ukaguzi wa watu wa usalama huko umeshamaliza shughuli, sasa unakuja kwenye process zingine ambazo sio watu wa usalama. Kuna watu wanakuwa kwenye counter hizi hapa. Hizi counter hizi vile vibao ndio vinaonyesha wewe ulikata tiketi ya ndege gani. Kama wewe ni ya Tanzania unanyoka kwenye meza ya Tanzania. Wewe ni kuangalia vile basi ni yeye. Kuna karatasi fulani ambacho ndio kinaonyesha CTA namba yako unaenda kukaa namba ngapi kwenye ndege. Kwenye tiketi huwa kuna kwa kwa seat, sawa? Ukishafika umeshamaliza mambo usalama na nini, unapokuwa unakuja hapa ndio unapimwa mzigo kilo zako. Unaona ukishapima kilo na mzigo kilo zako, hapa ndio unapopewa wewe unatakiwa ukakae seat namba ngapi? Namba 1D, namba 3 sijui K, sijui nini hivyo. Unaona? Alafu mzigo wako ndio unapopima. Mizani si mnaiona mizani ile pale? Ile mizani ndio ambayo inapima sa kilo zako unatakiwa ziko sawa. Unaona? Kwa sababu unatakiwa uwe na kilo 23 za mzigo mkubwa wa nguo, unatakiwa uwe na kilo 7 kwa ajili ya kibegi kidogo cha mgongoni. Sawa, jumla zile 30. Ukizidisha baada ya hapo unatakiwa ulipie 8,000 kwa kila kilo hii moja. Sasa wewe kama umezidisha kilo 5, zidisha mara 8,000. Sasa utaona umebeba magimbi ambayo ni gharama yake ni shilingi 4,000, alafu unatakiwa ulipie 8,000 kwa kilo moja. Gimbi moja, kila gimbi ina kilo labda zaidi ya kilo. Unaona? Sasa wewe umebeba magimbi tu kwa ajili ya kumpelekea mtu zawadi. Kuna mambo ya bwaga. Kwa hiyo tunakuwa na mizigo mingine hapo inatupwa tu. Ah bwana mizigo yenyewe 3,000 tumenunua afu natakiwa nilipie 8,000 kilo moja. Chana migimbi.
My name is Rukia Fauzi, and here we are going from the security or the checkpoint. Now we are going to the depart lodge.
Na hii fedha ni kwa ajili ya wanaogonga visa hapa, watu wa migration wanakuwa hapa. Ukitoka pale na nini, unaenda sehemu gani, unalipia, unagonga visa sio shilingi ngapi na nini, wanakutajia kuna malipo yatafanyika hapa, kuna mihuri na gongo ya watu wa migration, baada hapo ndio unaruhusiwa kwenda hivi. Wao ndio wanakagua watu wa nje waliotoka nje na kila kitu na wanakagua. Una visa umeingia, umetoka Zambia, umetoka si Kongo, umetoka wapi, watu wa uhamiaji wanakagua. Kwa hata sasa hivi bado wanaendelea kukagua kwa sababu Kongo bado wanakuja wanapita hapa. Kwa kishaonekana ni Mkongo pale, tunamwambia kwamba ni Mkongo, anakuja anakaguliwa visa zake ziko sawa, vibali vya kuingia nchini, anamruhusu mtu uhamiaji. Kwa hiyo tayari inafanya kazi, ila baadaye ndio itafanya kazi zaidi, kwa sababu watu wengi sana kutoka mataifa mbalimbali watakuwa wanakuja na kuondoka. Sawa.
This is the waiting area where passengers who travel from one place to another stay as they wait for their aeroplanes to come, and it is said to be that passengers should be there at least 1 hour before the aeroplane departures, because some passengers might get problems or accidents through the way, so they can get it easily. So they wait here until their departure.
Sasa unasubiri kuondoka. Na wakati huo unakuwa unafanya process zote hizo hapo, au sio bwana? Mpaka unakuja kukaa huko, ndege yako inakuwa bado haijafika. Sawa? Wewe labda umejibeti huko na nini na nini, ukataka kuingia kwenye ndege kwa uingii, kwa sababu utakutana na mtu pale mlangoni anahitaji kikaratasi. Wewe hauna, atakapokamatwa pale utarudishwa huko, huyo mtu kapitaje ndio watu tumeshashika. Kwa hiyo kama hujui utasema, okay, mbona hamna fence na nini, nitajimeji na nini, nitaingia kwenye mtaro pale, nitaingia kwenye ndege hivi. Uingii pale. Utakamatiwa kule mlangoni kwa sababu unakuwa hujui, ndio utakamatiwa pale. Naomba karatasi pale, mbona basi hapa. Hauna.
Jina naitwa Biasara kutoka St. Mary's. Swali langu ni kama mtu ameweka labda madawa ndani ya mwili, unawezaje kujua huyu ameweka au hajaweka?
Walk through yetu ile pale ina detective venye asili ya chuma tu. Sawa? Sasa mimi nimewaambia kwamba hata sisi wakati tunaanza hizi kazi tulikuwa kama nyinyi, tulikuwa hatuelewi chochote. Sisi tumekuwa trained. Sawa, na hizi kazi. Kwa hiyo tunatambua mtu hata kwa appearance ya kumwangalia mtu anayetumia madawa ya kulevya na ambaye hatumii madawa ya kulevya. Wewe nikikuchukua wewe ambaye hujatumia madawa ya kulevya hata siku moja, nikimchukua na mtu ambaye anatumia madawa ya kulevya, yani kwa kusafirisha, kwa kuweka mwilini, ni tofauti kabisa appearance ya wewe. Ila wewe huwezi kutambua. Ila mimi hata nikipita huko Mwanjelwa au Soweto si wapi, nikikutana na huyo mtu ambaye kazi yake ndio hiyo, namtambua.
Sio kama naelewa, kwa sababu unajua mtu anayesafisha madawa ya kulevya anayeweka tumboni sio ni mtu tu katoka from nowhere kama hivi teacher kaja hapa akaniambia bana, naomba nisafishie madawa ya kulevya, hebu meza madawa ya kulevya 20. No, haiwi hivyo. Huyo mtu anakuwa ni mtu ambaye amefanyia training kwa muda mrefu mpaka kawa ana uwezo wa kukalisha madawa ya kulevya kwa sababu madawa ya kulevya wale pale unapokuwa umeyapakia tumboni, huhitaji kula vitu vingine vya ziada vyote vile. Unahitaji unakunywa tumaji, tujuisi, tumaji, tujuisi, ili tu ujisikie kwenda haja ndogo, sio haja kubwa. Kwa sababu kila chakula si utahitaji kwenda haja tena kutoa tena ule mzigo. Sawa? Kwa hiyo ina maana wewe appearance wewe, ndio maana asilimia kubwa wanakuwa wanakuta wanaosafisha madawa ya kulevya yale sio wahusika wenyewe wenye hiyo mzigo. Kwa hiyo yale inakuwa kama container fulani yao, kazi yao ndio hiyo, imeshakuwa trained, alishawahi hotelini humo mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, anafanyia mazoezi kwanza. Kwa hiyo mtu mpaka amehakikishiwa kwamba sasa hivi huyu mtu ana uwezo wa kufikisha mzigo Dubai. Sio mtu hapo wa kawaida. Hajaanza tu leo kapakizwa mzigo afu yuko nayo.
Kuipongeza na kuishukuru serikali
Swali la mwisho jamani, tuishie hapa leo tunaendelea.
zaidi ya bilioni 17.
Kwa majina naitwa David Shio. Swali langu ni kwamba hapo alivyouliza yeye Beyonce ni kuwa kwa mfano huyo mtu ambaye anaweka madawa ya kulevya ndani ya mwili, nyie mtakuwa mnaweza kumjua.
Naam?
Nyie mtakuwa mnaweza kumjua. Kwa mfano anavyofanya vitu vyake anakuwa slow.
Ndio.
Je, unakuta kwa mfano kuna mtu yeye ana muhogo ila hayo madawa hizo na hivyo vitu vingine amekuwa ameviweka kwenye muhogo afu amefunga, unakuwa kabisa ni kama POP ilivyowekwa. Nyie mtakuwa mna uwezo gani wa kujua?
Haya, yaani ndio maana nimesema hizo ni moja katika riski ambazo nazizungumzia sasa au changamoto za kazi. Sawa? Lakini mwisho wa siku ninachokizungumza kwamba sijajua kama hali ya kawaida kwamba mimi naweza nikasema fungua hiyo muhogo lako hiyo tuangalie.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, napenda kujibu maswali 11 ya Mheshimiwa Mbunge wa Tanganyika viti maalum mkoa wa Mbeya.
Sawa? Hizo ni riski ambazo baadaye mwisho wa siku na mimi mwenyewe itanilinda, kwa sababu mwisho wa siku ina maana hata kama ni kitu kibaya kikaja kikaonekana kule, lakini alikuwa amefunga ni muogo, mimi kweli ningeweza kumwambia yule mgonjwa kwamba fungua ni muogo ili tukague?
Mheshimiwa Naibu Spika, barabara hii
Unaona bwana? Nisingeweza. Kwa hiyo ni kitu ambacho hata ule mtu mwingine hata kama kaja kagundulika huko, wakaja akarudi kwa bwana kwenye hali ya kawaida, kwenye utafiti sasa, uchunguzi unapokuwa unafanyika.
Mbeya Tanganyika imeharibika sana, na nikuhakikishie Mheshimiwa Mbunge kwamba hivi ninavyoongea madaraja yote yameshakamilika ambayo ukandarasi umekamilika, na kwa sasa barabara hii inapitia kiwango cha changarawe.
Hivi kweli huyu ambaye ni walk through monitor angemwambia fungua huo muogo, ama supervisor? Baada mimi naweza nikamwambia supervisor, bwana huyu jamaa sijui ni muogo ula. No, namwambia supervisor, maana mimi nimesha nao. No, sasa supervisor je, anaweza kumwambia kwamba bwana abiria, hebu naomba hiyo muogo tupasue, tufungue tuangalie.
Na Mheshimiwa, kwenye swali lake la pili, lini tutaanza ujenzi wa kilomita jiwe langu la msingi?
Ndio kavunjika kweli sasa baadaye, alafu umeshafungua muogo wake. Kwa hiyo ni vitu vingine, ina maana mwisho wa siku ndio hizi changamoto za kwenye kazi.
Barabara hii Mheshimiwa hadi ndiyo maana tayari tumeshakamilisha usanifu wa kina kwenye kilomita zote na bado kilomita 27 ambazo wakandarasi tayari wanakwenda kusanifu ili barabara ile ikamilike kwa usanifu.
Mimi siwezi kumwambia fungua muogo wako. Au kwa mfano wewe mtoto amekufa, sawa, amekufa, alafu baadaye wamempasua, wamemweka madawa ya kulevya, alafu mama akaja kama mtoto kambeba, miguu inaonekana tu vizuri ni mtoto, kumbe ni mtoto yule kesha kufa muda, alafu amepasua, afu ndio ameweka mzigo mle tumboni, kaja kambeba.
Na baada ya hapo, Mheshimiwa Naibu Spika, ndipo ujenzi wa kiwango cha lami utaanza. Lakini pia kama kwa niaba ya wizara nimshukuru kwamba ameipongeza serikali kwa kujenga daraja la Momba ambalo lilikuwa ni kubwa na ndio ilikuwa azma ya serikali sasa mtoto.
Kwa hiyo nini tunafanyaje hapo changamoto hiyo? Unaona, tunachokuwa tukifanya sisi sasa pale, ina maana yule mama tutamwambia hivi, tunapokagua sasa watoto, tunafanya ukaguzi wa mtoto, mtoto lazima tujue kwamba anapumua.
Mheshimiwa Naibu Spika. Asante sana Mheshimiwa Dr.
Kwa sababu akishamwekea kitu cha ziada huyu mtoto, maana ndio kaisha kufa tayari.
Swali la nyongeza.
Hapa nje.
Watengeneza vizuri kwa sababu ilikuwa changamoto kubwa
Inaweza kudetect,
Una detect.
ya hiyo barabara ishindwe kutumika muda wote
na ikidetect mnachukua hatua gani?
Ndio hizo changamoto, huwezi kusema tupasue tumbo wako.
wa mwaka. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Kwa sababu mwisho wa siku ina maana tunachomwangalia pale, maana si maana yuka chuma, si maana kaipasuliwa. Si maana mimi nitamwambia kwamba nyanyua mguu wako nitaona.
Ndio.
Na kama sio sehemu ambayo labda ni kwenye paja na nini, sitamwambia pale, maana tunaenda ofisini kule na kutuonyesha pale sasa imepasuliwa pale, anakaa na chuma. Hizo ndio changamoto. Mimi kwa sababu naona kabisa kovu ambapo na nini anatambua kanielekea chuma, siwezi kumwambia.
This is the place where the aeroplanes land and departure. As you can see, the aeroplane Precision Air came and it departed some of the people, some of the passengers who came from Dar till to Mbeya. And it seems that there are some also other passengers going into the aeroplane, and they are also going to Dar. And before that, we can see the procedures that the pilots have to follow before they travel to the aeroplane. They have first to switch on the first propeller so that they can see if the engine is working. Then they go to the second one, because if they switch both of them, they cannot know which engine is working more faster than the other one.
Kwenye meli. Hebu jiulize kwa nini meli kubwa? Wewe kutupa shilingi tu kwenye meli inazama. Lakini meli inabeba makontena. Ushaona? Haizami. Tuchukulie treni. Inatembea tu kwenye vichuma, sawa? Na inabeba shehena ya vitu. Lakini nini? It's just a science. Ushaona? Ni watu ambao wameshakaa, wamefanya vipimo, wamefanya utafiti, wakaona kuweka hivi na hivi na hivi itakuwa hivi. Sawa? Changamoto zipo nyingi. Kuna abiria wengine ni wakorofi. Ushaona? Yaani mtu ameshakuja, yaani anataka atreatiwe yeye, unajua.
Tofauti na mtu mwingine anakuja pale kupanga foleni, anaweza akatumia maneno mabaya, ushaona? Anaweza kwa sababu anaona kwamba amekata tiketi anapanda ndege akajiona ni muhimu, yani kwa watu wengine wakawadharau nini, umeshaona? Hajui kwamba watu tuko hapa na professional zetu na tuko tunalipwa. Ushaona? Kwa hiyo hizo ni changamoto moja wapo, na pia kuna abiria tofauti tofauti wenye culture tofauti tunawapokea. Kwa hiyo kama sisi tunakuwa trained, ni mimi niliact vipi kwako, sawa? Nikishakuona uko hivi, tuna vyombo vya usalama. Nikishakuona unanijibu vibaya, lazima nikuweke katika nafasi yako kwamba mimi sio wa kujibiwa vibaya, niko kazini, lazima uheshimu kazi yangu, unaona? Kwa hiyo tunashukuru serikali yetu imetuwekea, kuna polisi, kuna watu wa usalama wa taifa, kwa wote kwa ajili ya nini? Kukinga haki ya abiria, wafanyakazi pamoja, yani tuseme ku maintain security hapa airport kuwa katika level ambayo inatakiwa.
Mshashuka. Wanakwambia kwanza usubiri kwanza muda kidogo ndipo mwanze kushuka.
Yeah. Hiyo ni katika ni safety issue tunaita masuala ya kiusalama, si ndio? Ndege inapotua kwanza, kabla haijatua au haijateka, kuna ambao ufunge mikanda, si ndio? In case imetokea rubani amefunga breki haraka, usije ukajigonga ukajiumiza, sawa? Kwa hiyo inabidi utulie kwanza, itue vizuri, wewe ushuke ukiwa salama, kwa sababu unaweza kuwa umetoka hapa salama, lakini umefika kule ili unasimama mara tap, mbwa akakatiza kwenye runway au mnyama wowote au rubani kaona chochote, sasa atafunga breki, wewe umeshasimama, nini kitatokea? Umeshaelewa? Ya, ndio maana utulie, itue, ushuke vizuri. In case of, yani ili ufike salama safari yako, hakuna haja ya haraka. Lakini katika majira ambayo sio rafiki kwa upande wa ndege ni majira ya mvua. Kuna wakati kunakuwa na thunder nyingi, yani tunasema nini, radi nyingi, sawa, mvua nyingi, mawingu, ile hali ni hatarishi. Japo kuna wakati inawezekana, lakini siwezekani. Nimeshawahi kusikia kwamba labda ndege imeahirisha kwenda au imekuja ikarudi. Umesikia? Ni kutokana na hiyo hali kwamba rubani sasa anaona kwamba niko katika hatari, chochote kinaweza kikatokea. Na kwa suala la ndege sio kama gari. Gari ukifika ukuta barabara imejaa maji utapaki pembeni, si ndio? Lakini ndege hauwezi ukapaki pembeni. Ushaona? Ikidondoka ndo basi. Kwa hiyo watu tukaua watu 76 au 100 kwa wakati mmoja. Ndio pale anaona kwa kutokana na hii hali siwezi kufika safari yangu salama. Naweza nikafika salama lakini naweza nisifike. Kwa nini ubahatishe? Kwa hiyo huwa mvua nyingi, inapokuwa mvua nyingi, upepo mwingi, mawingu, sawa, vinahatarisha uelekeo wa ndege pamoja na yani usalama wa ndege. Kwa hiyo kama hapa sisi Songwe tuna watu wa hali ya hewa. Ndege nani pilot anapotoka Dar es Salaam, sawa, anaweza akuta yake. Mimi nategemea mkija nyinyi hapa mimi nitakuwa na karibia kusoma, si ndio? Mkasome. Mwache masuala ya dunia, sawa? Elimu ni kila kitu. Mtu asikwambie mimi mbona nimetoka. No, yani hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Sawa eh? Shike daftari, shike elimu ije kukuokoa maishani mwako. Msomeshe mtoto wa kike afanye nini? Kwa hiyo mkitaka kuja kusoma, sisi hapa airport tuko idara tofauti tofauti. Najua kuna ambao wanapenda kusomea pilot, si kusomea kuwa kina nani kina nani, kuwa kama mimi. Vyote vinawezekana. Sisi kama mimi ninafanya kuna upande wa mamlaka ya viwanja vya ndege, sawa, ni officer, operation officer, sawa. Na degree zangu mbili. Umeona? Kwa hiyo hata na nyinyi ukisoma unaweza sasa kuja kaajiriwa na serikali. Mimi ni mwajiriwa wa serikali. Niko hapo kwa ajili ya kusimamia shughuli zote za operation hapa kiwanjani, ikiwepo kuwa facilitate watu wanafunzi kama nyinyi na kuwapa somo kama hili, sawa eh? Na mambo mengine ambayo nafanya hapo mengi, sawa? Yeah. Swali. Mapilot mtakiwa usome PGM eh? Si unajua eh? Unaweza kumaliza form 4 tu. Kuna siku hizi tuna shule ziko hapo Tanzania pale Dar es Salaam Terminal 1 airport ya zamani, si ndio? Kuna vyuo vya pilot. Kuna ngazi tofauti tofauti, utaanza certificate nini hivyo hivyo mpaka kufikia kuweza kuendesha ndege, kwa sababu hata leseni ya kupata kuendesha ndege inategemeana na ndege ambayo unataka kuendesha, si ndio? Ni sawa kama vile tunavyosema unataka kuendesha pikipiki, lazima usomee kuendesha nini?
Welcome.
Hello guys, my name is Umea Shemuyole. I'm from St. Mary's Secondary School. I've really enjoyed to come for this tour at Songwe Airport. We have seen a lot of varieties and the aeroplane Precision Air arrived here not so long. We We have enjoyed to see the pilots. We have enjoyed to learn so many things. The building look nice. So we thank Madam for this. Thank you. Hali yako? Hii ni LOLEZA TV. Ungeweza kujitambulisha kwa majina, unaitwa nani?
Majina naitwa Emmanuel Kitwe, mwalimu wa St. Mary's Mbeya Secondary School.
Labda mko katika eneo hili kwa nia gani labda au mmekuja kwa
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu nimeweza kufika eneo hili ambalo ni airport ya Songwe Mbeya. Tumekuja kwa ajili ya kujifunza namna ndege zinavyoruka, zinavyotua na mambo mengine mengine yanahusiana na mambo ya ndege. Kwa kweli tumefurahi sana na wanafunzi kama unavyoona wana furaha, wana amani na mambo yameenda vizuri.
Hongera. Labda unaweza ukawashawishije wanafunzi wako ili waweze kufanya kazi ya kirubani kama kazi ulizoziona?
Mimi kama mwalimu ningependelea wanafunzi wangu waajiriwe kwenye viwanja vya ndege na nitahakikisha nawasisitiza waweze kusoma masomo ya sayansi, wayapende kwa sababu tumeona marubani karibia wote ni Watanzania. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba hata hao ni Watanzania, wanaweza wakawa kama marubani wengine na Mungu atatenda. Vinginevyo miaka kadhaa ijayo tutakuja kuona marubani wengi kutoka St. Mary's.
Hongera kwa kuungana na LOLEZA TV. Labda cha mwisho kwa kumalizia.
Natoa wito tu kwa wanafunzi wa St. Mary's wajaribu kuangalia, waone kwamba hii ni fursa. Kwa miaka inayokuja hii itakuwa ni fursa kwao. Kwa kama watakuwa ni waangalifu zaidi, inawezekana miaka 7, miaka 10 inayokuja tukawakuta kwenye viwanja vya ndege.
What is your name?
My name is David Lenshi. Here we come to eat, to enjoy, to have a lunch after moved from airport there. So we have enjoyed our lunch, we have done cleaning, so now we are relaxing, waiting for it to take us to Madam Ngonyani and all the staff workers with our uncle, because it's the best place I think.
Here I've come for a study tour. We went to airport and here I've come to eat. We have had a nice food.
Have you really enjoyed?
Of course, I've enjoyed. I really thank Madam Ngonyani, Mr. Kapinga.
My name is K. Pastor. I'm a student of Form 2 in St. Mary's Secondary School. Today we had a trip to Songwe International Airport. We really enjoyed it there. We really thank you, Madam Ngonyani, for all things which you have done for us. And God bless you. Thank you.
My name is Gift Saum Mkenga. I come from St. Mary's International School, Mbeya Secondary. I'm pleased for this trip. It's fantastic. Songwe to Ifisi, I've come and enjoyed and reached so many interesting things, such as I've learned how airplane land and take off. So many things, and I've enjoyed it. And the food was so nice. I'll just take this opportunity to say thank you to my administrator, Madam Ngonyani, for this fantastic and wonderful trip.
My name is Esther Albert Luondo. I'm a student of Form 2 in St. Mary's Secondary School in Mbeya. We went for the tour and now we are on the way going to school. Thank you, Madam Ngonyani.
Now we are in the state of Mbalizi. We have passed here to look at the things, how are things going, how are people conducting the economic activities, as we can learn from them, because some of us want to be entrepreneurships in the future. Thank you.
Zungusha! Zungusha! Dereva wazungusha! Zungusha! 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 Kama vipi dereva zungusha! Zungusha! Kama vipi dereva zungusha! Zungusha!
Safely. Now we have arrived. It's around 3 sharp. We are at the school at St. Mary. We thank God for the good journey. Still they have enjoyed, so we thank God for that. Thanks to Madam Gonyani and also the other teachers who have done the work to ensure that the journey have to be successful. Thank you.
Naitwa Mwalimu Vianney Kapinga, ni mkuu wa shule St. Mary's Secondary School Mbeya. Leo tuliwapeleka wanafunzi wa Form 2 kule Songwe Airport kwa ajili ya study tour. Walienda kujifunza jinsi ndege inavyotua na kupaa. Kwa hivi wamepata mafunzo yale, bahati nzuri walikuta watu ambao wanawaelekeza pale, wamepata mafunzo na yamewahamasisha sana wengi wao wasome jinsi ya kuendesha ndege. Kwa hiyo wameambiwa na masomo gani inabidi wayazingatie ili baadaye waje kuwa marubani wa uendeshaji wa ndege. Kwa hiyo nadhani wamefurahi, na kwa sababu wamerudi, basi watazingatia masomo walioelekezwa pale. Niwakuta pale nje wamefurahi, wameshangilia sana, wamejifunza masomo mazuri sana. Kwa hivi hiyo ni taratibu yetu sisi St. Mary's kuwatoa wanafunzi wetu nje kwa ajili ya masomo ya kujifunza nje ya shule ili kupanua wigo wa uelewa wao. Kama unavyojua sio vizuri sana wanafunzi wakasoma tu darasani, wasoma darasani na waende nje kujifunza yale ambayo tunawafundisha madarasani. Kwa hivyo wameenjoy sana na wamerudi wakiwa na furaha sana. Kwa hiyo nashukuru tu uongozi mzima St.
Mm.
Mary's, ikiwemo mamangu Mama Ngonyani kwa fursa ambazo wanatoa kwa wanafunzi wake.
Labda mara nyingi sana mnawatoa watoto kuwapeleka nje wakasome masomo hayo ambazo watu wengi wanashindwa kufanya hivyo. Nyinyi kwa nini mnapenda kufanya hivyo? Hamuogopi hasara na vitu kama hivyo?
Unajua hasara kama hasara kwa sababu unapotumia ndivyo unavyopata, si ndio?
Mm.
Kwa hivyo sisi tunapowapeleka wanafunzi pale pia tunapata hata faida. Wazazi wengi wakiwakuta huko wanahamasika kuwaleta wanafunzi wao St. Mary's, unaona? Kwa hivyo hapa ni faida moja.
Mm. Na
Pia sisi kama ni shule ambayo ya hela, wanalipa hela wazazi, hatuwezi tu tukakaa hapa shuleni tu kwamba watoto wale tu wasome tu hapa shuleni, sio vizuri. Kile unachotoa pia nao wazazi tuwalipe watoto wao kwenda nje kupata exposure mbalimbali, si ndio? Kama leo hivi wanafunzi wamefurahi kwamba wameona ndege inavyotua na inavyoondoka. Kwa hiyo huwezi kusema ni hasara.
mm. Naam.
Umeona, ukikwepa hasara unapata hasara zaidi.
Mhm.
Kwa hiyo
Na je, hizi safari zote ambazo mnawapeleka zinaleta matokeo yoyote kwenye masomo yao?
matokeo positive sana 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 sana.
Mm.
Kwanza kutoka kwenye nje kwenda tu kujifunza kule nje ni matokeo mazuri, wanafunzi wanafurahi, unaona?
Mm.
Wakifurahi wanapofika hapa shuleni wanasoma kwa bidii sana. Mfano mzuri tu mwaka jana, unajua matokeo mwaka jana kwa wale ambao hawajajua, St. Mary's tulifanya vizuri sana. Tulikuwa na division 1 24 kati ya wanafunzi 38, 2 zilikuwa 10 na 3 3 4. Umeona? Hiyo ni kutokana sisi tulikuwa tunaenda na wanafunzi wetu hata nje ya wilaya kwa ajili ya kujifunza mambo mbalimbali. Kwa hiyo walijiandaa vizuri wakafanya vizuri. Kwa hivyo safari tumeanza na form 2, tutaenda na form 4 nao utakuta mwisho wa siku wamehamasika, wametulia, wanakuwa tulivu kwenye mitihani kwa sababu vitu vingi wanakuwa wamevijua, mwisho wa siku wanafanya vizuri. Kwa hivyo kuna positive impact kutokana na hizi safari tunazozifanya sisi.
Mm.
Na hatutaacha, tutaendelea kufanya safari mara kwa mara, na tunajaribu tu kuwaambia wazazi wengi wajaribu kuwaleta wanafunzi wao St. Mary's, hatutawaangusha. Kwa hiyo fuatilieni kwenye internet, mtakuta matokeo ya form 4 ya mwaka jana, mtaamini kwamba kweli St. Mary's kuna kazi inatendeka. Pia nawakaribisha wazazi wenye watoto wao, karibu sana St. Mary's, Secondary School.